Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani, kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji ameuliza na kwanza ameanza na salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu ni hili: kuna mwalimu wa chuo kikuu ananyoa ndevu na alitamka maneno mabaya kama vile ndevu nitanyoa na peponi nitaingia. Je, ni ipi hukumu ya maneno haya na tunamjibu vipi mwalimu huyu? Allah akulipeni mema. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muulizaji ameuliza swali na ameanza na salamu, na sisi tunatikia salamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna mwalimu wa chuo kikuu ananyoa ndevu na alitamka maneno mabaya kama vile ndevu nitanyoa na peponi nitaingia. Je, ni ipi hukumu ya maneno haya na tutamjibu vipi au tunamjibu vipi mwalimu huyo? Jambo la kwanza huyu mwalimu ima tunasema kwamba ni jahil yuallam, ni mjinga, anatakana kwamba asomeshwe, afahamishwe kuhusiana na yale ambayo yanafungamana na dini na Uislamu. Na jambo la kunyoa ndevu alifahamu mwalimu na mwingine yoyote ambaye alikuwa na kawaida ya kunyoa ndevu kwamba jambo la kunyoa ndevu ni jambo ambalo kwa la haramu, na maulama wanasema kwamba halqul lihya au qassuha kulluhu muharram, jambo la kunyoa ndevu au kuzipunguza ndevu kila moja katika hilo au yote hayo mawili ni mambo ambayo kwa haramu. Kupunguza ni haramu na kunyoa ndevu ni haramu, mamnuun, ni tena jambo ambalo lilokuwa limekatazwa. La yajuzu lilmuslim, haifai kwa muislamu an yaqussa lihyatahu, kupunguza ndevu zake, wala an yahliqaha, au kuzinyoa hizo ndevu, wala kuzinyoa hizo ndevu haifai. Lima thabata an rasulillah, kutokana na yale ambayo yamethibiti kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, annahu qal, kwamba yeye amesema, qassu shawarib, punguzeni masharubu, wa a'fu liha, na zisameheni ndevu, kwa maana ndevu msiziguse, msizinyoe wala msizipunguze. Khaliful mushrikin, nendeni kinyume na washirikina. Hakadha qala alayhi salatu wassalam, namna kama hivi mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba msinyoe ndevu wala msipunguze ndevu na nendeni kinyume na washirikina, kwa sababu hiyo ni sifa ya washirikina, sifa ya kunyoa ndevu, sifa ya kupunguza ndevu ni sifa ya watu ambao walikuwa si katika Waislamu, ndio ambao wenye kufanya jambo hilo. Na hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari na katika Sahihi Muslim. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jazzu shawarib, yapunguzeni masharubu, wa arikhu liha, na ziachieni ndevu, khalifu majusa, nendeni kinyume na majusi. Kwa maana ndevu zinatakana kwamba ziachiliwe, ndevu zinatakana kwamba zisiguswe, na masharubu ndio ambayo yanatakana yapunguzwe. Sasa leo utakuta baadhi ya watu wanaachia masharubu, ndevu wanazinyoa videvu vyeupe, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Na Qur'ani inatuambia waman yuti rasula faqad ataa Allah, yoyote ambaye mwenye kumtii mtume wa Allah basi ajue kwamba huyo amemtii Allah. Mtume wa Allah anakwambia ndevu usizinyoe, wewe unasema kwamba nitazinyoa na peponi nitaingia. Sasa huyu mwalimu, moja katika mambo mawili, ima anafanya inadi au kwamba ni mjinga. Kwa hiyo ikiwa ni mjinga, yuallam, atafahamishwa, atafundishwa, ataelekezwa, afahamu kwamba jambo la kufuga ndevu ni jambo ambalo kwa la wajibu kwa kila mwanamme ambaye alikuwa ameruzukiwa ndevu, na ni haramu kunyoa ndevu. Kwa hiyo unatakana kwamba wewe umtii mtume wa Allah ili uingie katika mlango wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo alikupeni mtume wa Allah, alikuja nayo mtume wa Allah, Na akakupeni hayo basi achukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo alikuwa amekatazeni nayo komeni nayo, acheni. Wattaqullaha, na mwogopeni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhari alladhina, na watahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wale ambao wenye kukhalifu amri yake, kwa maana amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu ambayo ilikuwa kali yenye kuumiza. Fahadha waidun adhim liman khalafa amra rasul, basi haya ni makemeo ambayo yalikuwa makali sana kwa yule ambaye mwenye kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anatoa makemeo makali sana kwa mwenye kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi wewe unakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha unasema na peponi utaingia? Labda pepo hiyo iwe ni pepo ya kwako wewe ambayo uliokuwa uko nayo wewe mwenyewe, lakini kama pepo ya Allah aloandalia waja wake, Allah anasema watahadhari wale ambao wenye kwenda kinyume na amri ya mtume wake. Na jambo la ndevu, Mtume sallam ametoa amri kwamba watu wazifuge ndevu, wasizinyoe. Kwa hiyo huyu mwalimu ni mjinga, anatakana kwamba afahamishwe, aelekezwe, na aachane na kauli mbovu kama hizo, kauli chafu kama hizo, kauli ambazo zilikuwa hazipo katika usawa. Falwajibu ala umma, basi ni wajibu juu ya umma ittiba'u rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'atu amrihi, na kumtii amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tarku nahyihi, na kuacha makatazo yake. Hadha huwa alwajibu ala jamii al-umma, haya ndo mambo ambayo kwa ya wajibu kwa umma wote katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad thabata anhu, na kwa hakika pamethibiti kwake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna. Hebu mwalimu huyu mwalimu anatakana asikilize maneno haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia peponi. Masahaba akashangaa, wakashtuka sana. Kila pakasemwa kuulizwa Mtume sallam, katika baadhi ya riwaya, qalu ya Rasulullah, walisema masahaba, ewe Mtume wa Allah, waman ya aba, na ni nani ambaye atakayekataa kuingia peponi? Msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mwalimu ambaye ulikuja na maneno haya ya kijinga, maneno ambayo yanaonyesha kwamba kuna inadi na kibri. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya masahaba kuuliza nani ambaye anakataa kuingia peponi, qala, Mtume akasema, man ata'ani, yoyote ambaye atakayenitii mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yoyote ambaye atakayeniasi mimi, huyo amekataa kuingia peponi. Wewe unaambiwa usinyoe ndevu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wanaume wasinyoe ndevu zao, waziachie ndevu zao, wazifuge ndevu zao. Wewe unasema kwamba ndevu utanyoa na peponi utaingia. Wewe unakuwa umekataa kuingia peponi kwa mujibu wa mafundisho na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo nasaha zetu kwa mwalimu huyu anatakana kwamba amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha zetu kwa mwalimu huyu anatakana kwamba amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanachuoni wanasema nasaha kwa Waislamu wote fi kulli makan ayuwafiru al-lihya, kwamba waziachilie nini ndevu zao, wasizinyoe ndevu zao, wa an yukrimuha wa an yurkhuha, na waziachilie hizo ndevu, wa an yahdharu halqaha wa qassaha, na vile vile watahadhari kuzinyoa ndevu hizo, kadhalika vile vile kuzipunguza ndevu hizo. Wa alla yataasau biman faala dhalika minan nas alyawm, na wala wasije wakawafuata wale ambao wenye kuyafanya hayo katika watu. Faqad kathura man faala dhalika alyawm, kwa hakika wamekithiri wale ambao wenye kuyafanya hayo katika zama hizi. Fala yambaghi lilmu'min an yataassa biman faala dhalika, basi haitakikani kwa muumini wa kweli kujigeza na kumfuata yule ambaye mwenye kuyafanya hayo ya kunyoa ndevu. Walakin ya'khudhu biamri nabii, lakini wanatakana waumini wachukue Na wafuate na washikamane na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayuti'uhu, na wamtii Mtume alayhi salatu wassalam. Na muumini anatakana kwamba wayufi lihiyatahu, na aziachilie ndevu zake, wayukrimuha, na azikrimu, ta'atan lillahi wattiba'an li shari'atihi, hali ya kumtii Allah na kufuata sheria yake. Kwa hiyo jambo la kunyoa ndevu ni jambo lilokuwa la haramu. Mtu kunyoa ndevu ni jambo ambalo lilokuwa la haramu, halifai, na jambo la mtu kufuga ndevu ni jambo ambalo lilokuwa la wajibu. Kwa hiyo huyu mwalimu tunamuhusia amwogope Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na amche Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kwamba kuna siku atakuja kufa yeye, atakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kufuga ndevu ni jambo la wajibu, na jambo la kunyoa ndevu ni jambo lilokuwa la haramu. Kwa hiyo elewa ewe mwalimu, na kila ambaye yule ambaye mwenye kunyoa ndevu ajue kwamba anafanya jambo lilokuwa la haramu, ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuga ndevu, na maswahaba zake walikuwa wakifuga ndevu, na kila Muislamu, kila mwanamume anatakana kwamba ndevu zake aziachilie, asiziondoshe, na huu ni wajibu katika sheria ya Uislamu. Huu ni wajibu kwa mwanamme katika sheria ya Uislamu. Kwa hiyo kama wewe kweli unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtume wako amekuamrisha kwamba ufuge ndevu na wala usiwe ni mwenye kuzinyoa ndevu. Na kusema kwamba ataingia peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nani anakataa kuingia peponi, akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ndo ataingia peponi. Sasa mtu mwenye kunyoa ndevu huyo amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi, Mtume anasema huyo amekataa. Kwa hiyo mtu ananyoa ndevu amemwasi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ewe mwalimu na ewe ambaye unanyoa ndevu, elewa kwamba kunyoa kwako ndevu ni kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo achana na jambo la kumwasi Bwana Mtume alaihi salatu wassalam. Wengine wasema kuna watu sisi wanatuambia hayo madevu sijui imekaa vibaya. Huyo ni shetani tu ambaye anawachezea wale watu wakwambieni hivyo, lakini ndevu kwa mwanamme ni pambo na zina faida nyingi sana. Kwa hiyo ewe mwanamme ambaye uliokuwa umeruzukiwa ndevu, jitahidi ndevu zako hizo ikiwa nyingi ikiwa kidogo, bakia nazo usizinyoe, na ufe hali ya kuwa unakutana na Mola wako hali ya kuwa ndevu katika kidevu chako zipo na wala hujazinyoa, ili ukutane na Mola wako hali ya kuwa Allah amekuridhia na umetekeleza amri yake kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.